Ni katika mto Njoro kwenye msitu wa Logoman, kata ndogo ya Njoro kwenye kaunti ya Nakuru. Ni mto ambayo katika siku za hivi karibuni imekuwa kwenye hatari ya kukauka kutokana na uharibifu na uchafuzi wa mazingira. Mto Njoro inapeleka maji yake hadi ziwa Nakuru, na pia wakazi wanatumia maji kutoka mto huo kwa shughuli zao za kila siku. Tunampata mzee William Leleshwa kando na mto huu wa Njoro ambaye anatueleza kuhusiana na jinsi uharibifu wa mazingira umechangia kuanza kukauka kwa mto huu.
Hapo awali msitu ilikuwa naanzia hapo Egerton, na wakati ilipopewa jamii ikawa imesukuma msitu sana ikaenda karibu juu. Saa hii ndio unaona mamito zote inajaribu kukauka kwa sababu inakatwa pa karibu na mto, lakini kwa huko ndani ya forest ndio anatusaidia kidogo.
Ukataji wa miti na shughuli zingine za kibinadamu ni chanzo kikuu cha uharibifu wa mazingira na vyanzo vya maji. Mama Lucy Nyambura ameishi eneo hili kwa miaka 20 na anasema hatua ya wakazi kulima karibu na mto umehatarisha mto huu. Kwa upande wake, Monica Chebet anasema athari ya mabadiliko ya tabia nchi unaosababishwa na uharibifu wa mazingira umewapelekea kuhangaika maji, na kwa mara nyingi wao hulazimika kusafiri mwendo mrefu ili kutafuta maji.
Watu huwa wanalima karibu na mtoni, inakuwa na sororation na unakuta maji imechafuka. Sasa hii tuwezi sema kwa hii area tuko na maji safi.
Shida ya maji tumekuwa nayo wakati mwingi, inakuja ikipotea. Sana sana ikifika Januari, maji inaanza kupungua juu ya jua. Wakati maji imekauka, tunaenda almost 2 kilometers kuchota maji Njoro River. So unaamua tu kutembea na miguu zako, mtoto nayo.
Mto Njoro ambao ni kilomita 57 hadi ziwa Nakuru umegawanyishwa mara tatu, nyanda za juu, katikati na nyanda za chini. Kulingana na wakazi eneo hili, wanasema eneo ya katikati kuna matumizi mengi na uchafuzi wa hali ya juu. Vilevile hatua ya wakazi kufua nguo kando ya mto na kutupa taka pia umesababisha uchafuzi wa mto Njoro. Lona Chepkurui ambaye pia ni mwanachama wa afya ya jamii anasema mpango wa kutoa mafunzo kuhusu kusafisha mto Njoro utapunguza visa vya kipindupindu na magonjwa mengine yanayosababishwa na maji.
Kama vile mnavyoona, maji wakifua kando na mto, maji machafu yanarudi kwa mto na tena wanatumia kuchota maji, na hiyo ndio inaleta hata magonjwa kama cholera, especially wakati kuna shida ya maji. So mostly tukikuta kama hawa sasa wanafua, inabidi tuwafunze, tuwaambie hawafai kufua karibu na mto ili maji yarudi pale. Tunawafunza pia madhara.
Uchafu mwingi hapa ambao unaingia kwa mto, unapata ni uchafu ambao unatoka kwa slaughterhouses, unatoka kwa industries, flower farms.
Ni kutokana na sababu hizo ambazo zimepelekea mashirika mbalimbali kujitokeza pamoja na wadau ili kutoa mafunzo kwa wakazi kuhusiana na umuhimu wa kutunza mto Njoro. Pia mashirika hayo yameanzisha zoezi la upandaji miti kando ya mto Njoro ili kulinda uharibifu wa mazingira kwa kutunza mto huu pamoja na msitu wa Logoman. Kwa ujumla, vikundi vya jamii vya kulinda misitu karibu na mto Njoro kwa ufadhili wa shirika lisilo la kiserikali la mazingira la World Wide Fund WWFK vimeanza kampeni ya kupanda miti kando ya mto kulinda.
Sisi kama CFA tuko na tree nursery, na hiyo huwa tunatoa miti na kupanda karibu na hiyo mto ili hiyo mto asikauke. Pia tunaichunga, tuko na scout ambaye anatembea katika hiyo mto ili aangalie hiyo mto isiharibiwe.
Mwenyekiti wa kikundi cha jamii cha kutunza mto katika eneo la Nessuit, Francis Ngonino, anasema wameanza upanzi wa miti katika mto huo kwenye msitu wa Logoman ili kulinda vyanzo vya maji 52 ambazo zinatoka katika msitu huu.
Na kujipanga na kuanzisha nurseries kadhaa along the Njoro River, hasa area ya Nessuit.
Jina naitwa Pascal Kiprop. Mimi ndiye chairperson wa Climate Change Committee Mosop Ward. Kitu moja ambayo tunasisitiza sana ni mambo na upandaji miti, the national target ikiwa ni 15 billion, and Nakuru County pia tuko na target ambayo tunafaa ku add to the 15 billion ya national, and that's why tuna take initiative ya kusupport the RUAs and other committees that wanafanya mambo na upanzi wa miti.
Naibu chifu wa eneo hili Charles Koech anasema serikali itahakikisha wakulima wafanye ukulima hadi kwenye mito, huku Akiwataka kuzingatia sheria wakati wanafanya kilimo ili kutunza vyanzo vya maji. Kwa upande wake, Philip Ngok, mwenyekiti wa shirika la Rivers Users Association RUA tawi la Ngata, anasema wanahusisha watu wote katika kuhifadhi mto Njoro.
Kazi yetu kama administrator ama kama chief, kazi yangu ni kusaidia wananchi kwa mambo ya sheria ya kuona kwamba mto kama hii River Njoro ama River Ndarugu kwa majina mengine ni kwamba inaweza kuflow mpaka Lake Nakuru vizuri bila kuwa tampered with. Sisi kama chief tunaangalia kwamba miti ambayo ziko karibu na mto lazima itunzwe. Kwanza zile indigenous trees, kwa sababu ina preserve, inatengeneza siltation, alafu maji na flow ikiwa safi. Pata na makosa ya kwamba umeng'oa hizi miti, tunakushika, alafu tunakulazimisha utupandie zingine.
Jukumu letu kubwa ya RUA ni na kulinda mto. Rasilimali hii ya mto inatusaidia na inasaidia wale ambao wako sehemu ya chini ya mto. Nahusisha wakulima, wenyeji, wale ambao wanatumia maji kwa njia tofauti. Tunawaingiza wanakuwa wanachama wa RUA ili kwa pamoja tuweze kulinda huu mto.
Dorothy Awino Hagola, afisa wa serikali wa masuala ya kilimo eneo la Nessuit, amesisitiza haja ya wakazi kutofanya kilimo karibu na mto Njoro.
Tunawafunza kwanza, hufai kulima 30 feet from the river. Chenye tu unafaa ufanye ni kupanda indigenous trees na uchape laini ya Napier terraces ndio uzuie mchanga yako kuingia huko kwa mto.
Umuhimu ya mto kuzingirwa na miti ni kufanya mambo mengi katika mto. Ya kwanza, kuna wadudu ambao wako kwa mto. Wadudu ndio wanatueleza usafi wa mto. So kama mto ni chafu, wadudu hautawaona. Kama mto ni safi, utaona wadudu. Na kila mdudu ameweza kupewa marks yake. Ukipata mdudu kama zile worms, ni kumaanisha hiyo maji ni chafu sana. Lakini kuna wadudu ambao ukiwaona utajua kwamba maji iko safi.
Mamlaka ya kusimamia mazingira NEMA katika kaunti ya Nakuru imeonya kuhusu uharibifu wa mazingira na uchafuzi wa mto Njoro. Vilevile, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa mazingira duniani UNEP na shirika la Umoja wa Mataifa la makazi UN Habitat ilielezea haja ya mataifa kuweka sheria thabiti kuhakikisha mazingira yanatunzwa ili kuzuia uharibifu wa mazingira. Na humu nchini, serikali imekuwa mbioni kupanda miti bilioni 15 kabla ya mwaka 2032 ili kukabiliana na mabadiliko hayo ya tabia nchi. Vincent Kimutai kutoka mto Njoro, kaunti ya Nakuru.